Ukiangalia mechi hii unahisi ni goli ngapi ambazo zitapigwa hii leo mpaka kufikia dakika 90? Ni mtu atapigwa goli ngapi ama mechi itamalizika draw?
Hii game Simba asipofunga tatu atatoka draw.
Hizo tatu anafunga nani na nani?
Atafunga Baleke. Leo Baleke mimi na uhakika atafunga na Fili atafunga. Hawa wachezaji wawili nimeshaona kwanza, bado si umri wao haujawatupa kama Baleke bado fiti, kwa sababu hata kwa Waarabu siku ile kocha alifanya makosa na Raja kumuingiza kipindi cha kwanza. Yule alitakiwa aanze. Kuna mipira niliona yote aliyopata ilielekea golini. Ni mwepesi wa kugeuka, akiona mpira anaweza kuruka juu. Boko anaweza kupiga tikitaka. Atavunja kiuno.
Ni mrefu.
Ni atavunja kiuno, umri, mifupa imeshagongana, imeshanasia. Mifupa na nyama tayari imesha.
Sawa dogo.
Asa wadogo hamna kitu. Hamna pale tulipigwa, hamna kitu. Bla bla. Uongozi rege rege kwenda hawajui mpira kwenda kumleta mtu kama yule. Wa nini? Hata wakina Kanuti hawa si wa nini? Kuna mchezaji, unajua kuna ujanja ujanja unaenda kumleta mchezaji uonekane una professional nyingi. Umeleta wewe kama professional tunaenda kuwatoa EF. Una akili? Hamna akili, ni ujanja ujanja kwamba aonekane. Ana wachezaji wa kimataifa 12, wengine ana 14, wengine amepeleka nani si nini? Hamna kitu ile, hamna kitu. Ile ni kajanja kajanja ya upigaji sumni. Hawana uchungu na timu. Ndio maana wanaumia uwanjani ni mashabiki, wanachama. Hakuna kiongozi alishaumia. Hakuna kiongozi alishadondoka au kapata pressure, hakuna. Yeye anachomaliza baada ya game anaenda kujipongeza. Kuna ngapi kimebakia kisalio hapo? Kuna milioni 30 mgawa kwa viongozi wanne. Basi ameenda kujipoza whisky kali, nyama choma nyingi, mbuzi choma nyingi, basi siku yakini mwanachama kadondoka akapoteza fahamu. Wewe katika kijana toka unaanza kuhoji, wewe ni mwandishi wa habari. Ushamuona kiongozi wa Yanga na Simba kadondoka uwanjani? Wanadondoka nani? Wanadondoka mashabiki na wanachama. Uongo kweli? Wale ndio wenye uchungu. Wale wengine wanachoangalia ni sumni. Pochi imejaa. Basi ndio maana wanaenda kutetea wachezaji wasiokuwa na uwezo. Basi
Lakini nyie mashabiki ndio ambao mnahusika katika kuchagua viongozi.
mimi ni shabiki afu ni mtaalamu, ni physical training afu ni coaching diploma D ya CAF. Si kwamba ni mashabiki bla bla kama wale kocha amefanya sabu kumtoa Chama. Wale ni mashabiki wasiojua mpira, wanataka timu ishinde. Wanakalili, ile ni kukalili kwamba huyu lazima acheze hata kama akaumia lazima acheze. Kumbe Chama alikuwa na matatizo. Kumtoa tu, wale ni mashabiki wasiojua. Lengo lao timu ishinde tu basi.
Okay, kuelekea mechi hii na pia kwa ajili ya kupata pindi itakapomalizika, kuelekea mechi hii na pindi itakapomalizika msimu huu, itapofika sehemu ambapo timu itahitajika kufanya usajili, unaushauri nini uongozi wa klabu yako?
Hawa si wasikivu, kwanza hawajui mpira. Hao viongozi waliingia madarakani. Kwanza Simba hatukuwataka waliopo, tulitaka waondoke, lakini wameng'ang'ania kulinda maslahi yao, kutengeneza matumbo basi. Sasa hata tukiwashauri hawawezi, kwa sababu ushauri wangu hii, tumetoka chani ya juzi, Senegal ndio imechukua ubingwa, tungeenda kuvuna wale wachezaji kwa bei ndogo ambao ni cream, lakini unakwenda kuchukua wachezaji, yaani unaijua Zambia, unaijua Kongo basi, na unaenda kuchukua viraka ambao wametolewa kwa mkopo, wewe ndio unaenda kudaka. Kwa nini tusivunje mkataba? Tumempata mwekezaji, tulitaka tuone mabadiliko, ila kusifia tumeingia kwenye siasa, si mpira. Ulemba mwingi, mpira hutaki kupaka mafuta. Kwa nini unaenda kuchukua viraka? Nini maana ya mwekezaji? Mwekezaji ukaenda kumpa urais wa heshima, kakufanyia nini? Ule wote ni kujipendekeza tu. Uheshima ipi? Wapo wakina dalali, wapo sisi tulishacheza fainali klabu bingwa, tulishacheza shirikisho fainali kabla ya huyu mwekezaji. Sasa mimi nilijua kuja mwekezaji tuone utofauti kwamba anavuka ambavyo sisi tuliingia, tunapiga goma klabu bingwa fainali, tunavunja mikataba ya wachezaji wa maana kuwaleta pale, ndio nitafurahi kwamba kumpa Mo saluti. Sasa nitampaje saluti? Nitamsifia nini? Kwa lipi? Robo fainali hizi kila siku anadunda. Alituahidi kabisa 2018. Nimetolewa hapa klabu bingwa robo fainali. Mwaka kesho najua tatizo liko wapi bonde, naenda kuongeza vifaa twende fainali. Nikakuta anauza vifaru, tuko uwanja wa vita. Sasa ni nini? Askari unauza kifaru unakitegemea wakati wa uko uwanja wa vita, uwanja wa bendera nyekundu. Akauza, nikaona hamna kitu. Hii ni bla bla, hakuna utendaji.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja, saluti.